Mambo iko live. South Africa home. Home. Home ni mtaa, mwende home. Canada, you've done a good work. We are so happy. Ndio bao inafungwa. Ay, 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 ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Bwana, tunajua vizuri bwana, South Africa wametolewa bwana hii World Cup, lakini bwana, kuambia warudi South Africa wa act polygamist, yaani unawaambia warudi South Africa wa act polygamist, bwana, hii ni mbaya bwana. Na tulikuwa tunajua South Africa wangepiga Canada, Canada ingekubali kupigwa na South Africa. Yaani bwana, tournament inahostiwa kwenu alafu mtolewe mapema, ingekuwa mbaya. Lakini watu wa South Africa si wacha tu warudi home wa protect kazi zao, warudi home wa protect kazi zao na waendelee kutoa amapiano. Ndio kazi wanajua, wanajua kutoa amapiano na kuact mapolygamist na vitu zingine zingine. Lakini South Africa wametuangusha. Tuliwaambia wangetusupport sisi kama Afrika, tungekuwa nyuma yao. Tunaona tuko DRC Congo, si unaona tuko DRC Congo, itakuwa mbaya bwana.
Who got that water yansh with this shit? Shake on. Your water, water yansh. Oba, shake on. Your water, water yansh. Oh yeah, shake on. Your water, water yansh. Ah, he dey shake, he dey bounce, he dey shake, he dey bounce, he dey shake.
So South Africa wametolewa World Cup jameni. They should now go back to Africa, go and focus on protecting their work jameni. Waende wachunge job zao huko. Yaani tofauti ya South Africa na Tunisia ni gani jameni? Tunisia wametolewa tu juzi. South Africa bado wangekubali pia watolewe wasicheze ile game ya leo, wakang'ang'ana na kiburi, wakasema sisi tuta qualify, twende mpaka finali. Finali gani? Finali ni ile inafika Brazil ama Argentina ama England. Wana South Africa, we are so happy. We are the happiest people. Kwanza in fact hata Tunisia wangebaki, nyinyi muende wa kwanza. Anyway, it's still the same case, mshangoka. Mshangoka, mmetutesa sana manze. Tulikuwa tunangojea for this day so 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 much. So you just go and protect your work. Mwende mchunge kazi zenu huko, mwende macho huko, sijui mambo na cancer. It's good mmetoka before June 30th. Nyinyi ni wanyonge ati mmevaa hii yellow si ya South Africa, ni Brazil bwana. Seleção 5 stars bwana. Wewe ni mbaya bwana.
Goodbye.
Iyo ugiye kwimanukira ubabwira ngo iki? Ubwira ngo
I going.
Yaani sisi hatujalala hata hii masaa, tumekaa on tukigoja South Africa iende home. Si tulisema sisi mtu mwenye anatuonyesha kichwa hapa Afrika, tulisema hatuwezi msupport. Na sisi kama African teams we are very happy ati South Africa walikuwa wanajiona sijui kama wanaweza conquer Africa, lakini wao ni nani? Canada ni nani? Bwana, sisi tumefurahia sana, tumefurahia sana hii South Africa imeenda home. Ati weka huwezi kaa South Africa, Mkenya hawezi kaa Afrika, Mkongo hawezi kaa, Mtanzania hawezi kaa Afrika. Ati wanasema go home. Pia sisi tumewaambia go home, we no longer need you in World Cup. Walikuwa wanajiona kama akina nani? Sisi hatuwezi support timu yenye inajiweka ati wanajiona wao ni superstar. Ati wao South Africa kitu gani? Wameenda home.
South Africa, go home and protect your jobs. South Africa is out of the World Cup. The whole Africans, we are happy. The whole of Africa is happy. The enemy was always South Africa, and they're already out. They are already out. Now Morocco have all our support. South Africa, go and focus with your job, focus with the amapiano.
Tamu. Unatolewa dakika yoyote ukikaa vibaya, unaambiwa home. Kama Canada imeona South Africa wamekaa vibaya, wakaambiwa home. Lakini anyway, thank you Canada. Thank you Canada, you have done your part. Ha? Mmetutolea South Africa. Juu hakuna mtu alikuwa anataka, na wewe ulikuwa unataka South Africa qualify. Na vile wako na mambo, kuna vitu wanatufanyia fanyia huko Africa. Lakini anyway, hii World Cup tulisema hakuna kulala. Hakuna kulala. Mimi mwenyewe siwezi pata usingizi bila kuwatch World Cup. Nipate usingizi na kuna World Cup. Kwani mi udu? Kwani mi udu? Lakini anyway, sasa hii vitu hii World Cup live action unamwambiwa enda home. Lakini inauma kutolewa dakika ya mwisho. Unafungwa zile dakika za lala salama, it hurts. Lakini anyway, South Africa waende huko wa practice amapiano, waone watutolee mangoma za mapiano, si tusikilize, tuko sawa nazo juu hizo ndo wanaweza. Mpira hawawezi. Lakini anyway, hii World Cup hakuna kulala. Hii World Cup hadi ishe hakuna kulala. Kwani misisi udu? Kwani tunadu nini? Kuna World Cup si ni kuwatch. Una watch live action, mpira inabamba. Football is sweet yo. Football is sweet oh.
This is one of the most painful ways to get knocked out in a competition. When the match has already ended, you don already see say, we are going to extra time. Like, make we just run down the time, we'll go extra time, they can't score. See, nothing pain pass that kind thing. Chai! Aibo! Aibo! South Africa! Aibo! Wetin be Aibo sef? I don't even know wetin be Aibo. Oh, so you are going to go back. You are going to go back to your country. You are going to go back, right? Tomorrow morning, you are going to go back to your country. Painful. See, if you are a Canadian and you are living in South Africa, if you are a Canadian living in South Africa, better pack your bag and go back to your country. See, the kind beating dem go beat you. At the end of the day, I think the Canadian team deserved to win. Yes, I think they had the better chances. And for me personally, what I will commend South Africa for is their wonderful defensive display, especially from that boy called Mbokazi. Oh boy, that boy wey they call Mbokazi, man. See, see. Baba mi, you deserve to play in Inter Miami. You have to leave that Chicago Fire and come and play with Lionel Messi in Inter Miami. You are the kind of defender that we need for that Inter Miami team. If that boy dey that Inter Miami team, I'm going to be very, very confident that Inter Miami has a defender. So, David Beckham, go now. Go and start negotiating with Chicago Fire for Mbokazi. That boy is a very, very solid defender. And the boy is just 20 years old or more. Sincerely, I will not be surprised if any Premier League team or any Spanish League team or any European top club comes for that boy. That boy has shown in this World Cup that he's a very, very good player. He's a very, very good defender. He's quite raw, very, very raw. But at the age of 20, defending like that, all you just need to do is train him. Give him one or two extra training, and that boy is going to be a problem to any team that comes against him. That boy is a defender. For me, I feel like he deserves a lot of praise for his performance today. South Africans, you know, it's time to go home. So go back, go back to your country.
Watu wangu, hakuna kupumzika kwa hii World Cup. Tunaingia pale round of 32. Na so far mkiangalia African teams wameimpress sana mazee. Out of 10, 9 wana qualify to the round of 32. Na mmoja peke yake, Tunisia peke yake imeshatolewa. Ukiangalia Ivory Coast wanapatana na Norway. Ukiangalia Morocco wako na Netherlands. England wako na Congo. Ghana wako na Colombia. Algeria wako na Switzerland. Ukiangalia Egypt wako na Australia. Watu wangu, itakaa mbaya hapa mbele, itakaa mbaya. Na unajua vizuri, lazima tukuwe na African team moja mwenye atatupeleka mpaka mbele huko. South Africa pia wako na Canada. Inaanza leo. Ni mbaya watu wangu. Lakini nataka kuuliza je, lazima Messi ascore kila siku jameni? Hapana. Lazima Messi ascore kila siku? Mimi I'm jealous bana. I'm jealous. But ni sawa, we move. Niambie watu kwa comment section, ni team gani ama ni African team gani ita surprise watu kwa hii World Cup? Mimi naona Morocco ni mbaya. Morocco na hii Ivory Coast hii. Hata Senegal sio mbaya, lakini Morocco are the best sahi kwa hii African team mazee. Itakaa mbaya watu wangu. Lakini niliwaambia vizuri, hizi game zote una watch pale DStv Access and app, Orgo TV Plus and app. Usikose, hakuna usingizi. Tulisema usingizi tuna postpone mpaka 20th July. 20th July. Wewe.
I have never seen an entire continent celebrating a team getting knocked out of a World Cup competition the way Africa is celebrating South Africa getting knocked out. This is very, very bad. I didn't know how bad this thing was until tonight. An entire continent celebrating. The entire Africa is celebrating that South Africa got knocked out. And to be very, very sincere and to be honest, these players have not done anything to deserve this kind of treatment. And these players, you owe yourself a responsibility. If you know that you are not in support of what is going on right now in your country, come out and speak up. This is unfair. Like me sef, me, I wan laugh una, but I come dey pity una. I'm feeling bad that the entire continent is celebrating that you have been knocked out of the World Cup. Entire continent, like, you don't have a single friend. As South Africa dey now, South Africa no get one single friend for this entire Africa. One thing, there is no country in Africa, or there is no group of people in Africa apart from South Africans that are supporting South Africa. It's bad. It's very, very bad. Like, it is super bad. And see, the longer this thing continues, the worse it's going to get for you guys. Trust me, the longer it continues, the worse it is going to get for you guys.
You guys might not understand the extent at which this whole thing can go. South Africans, come, you people should begin to speak up. You people should begin to talk against this whole scenario, this whole bad behavior that is going on in your country. I don't want to give it a name, but you people should just make sure that you start talking about this bad behavior going on in your country. If you are not in support of it as a South African, speak up. Those players that are playing for the South African national team, if you are not in support of this thing going on in your country, speak up. Ibado, oh boy, see celebration. People are dancing, people are celebrating because a country got knocked out of the World Cup. And these are our fellow African country. Oh. By right, we're supposed to feel their pain. Come on. South Africans, you guys should begin to speak up. Oh.
Nisifeel poa mazee, mimi napenda mazee Ronaldo akifunga ndio ile mambo yenye wanatusiwa tusio mazee isikue. But ni sawa, at least ako kwa list ya wenye wamefunga bao.
Kevin Masagara.
Yes.
Portugal fails to beat Colombia.
Yes.
Game imetoka pale draw, eh?
Yes.
Game imekuwaje?
But game imekuwa ngumu. Tulikuwa tunajua vizuri Colombia watatupatia show. Na wametuprovia they are better. Na leo game imeija tuende vile venye tulikuwa
So is it safe to say that hii group ni Colombia ilikuwa kali?
Ah, Colombia pia ilikuwa strong. Ni Colombia na Portugal peke yake. Hata hiyo Congo wamekuwa strong dakika ya mwisho, hii game ya mwisho sijua wamepata ile timu yenye tulipiga tano. Sasa hii naye Colombia na Portugal. Hizo ndio timu zinafuzu vizuri. Yes.
Between Colombia na Portugal ni gani kali hapo?
Ah, Portugal ni kali. Ya Portugal ni kali.
Lakini wamekuja na matokeo.
Lakini Colombia pia wanaguza maze. Kwa hii game leo kusema kweli wametukalia hii game.
Shots kadhaa.
Hii game wamekuwa na shot on target sijui saba. Na tukakuwa na mbili peke yake.
Over 23 shots, bwana.
Nasema on target, mimi sitaki kuangalia vitu za kupura nje.
Tunaangalia mpaka Tunaangalia mpaka attempt.
Mimi naangalia on target. Zile za goalkeeper ame. Lakini Colombia wametupatia game, wako sawa, wako strong. Shida ni wanaingia place mbaya. Wanaingia
Usiseme mingi.
Wanaingia place mbaya.
Hai. Uko sure?
Ah, mimi niko sawa, bro. Yes.
Una feel aje kuona Gota hajafunga leo?
Ah, ni feel poa mazee. Mimi napenda mazee Ronaldo akifunga. Ndio ile mambo yenye wanatusiwa tusio mazee isikue. But ni sawa, at least ako kwa list ya wenye wamefunga bao. So far so good, ako na bao zake mbili. Haijakuwa vizuri kwa hii group stage. Imekuwa mbaya lakini we move, man.
Now Ronaldo and Portugal is going to take on pale Croatia.
Yes.
Pale round of 32.
Yes.
So, to expect nini hapo?
Hiyo game itakuwa poa. Unaona game kama Colombia. Colombia wako wanafungua sana, unacheki? Ukiangalia defense yao walikuwa wanapanga line, unacheki? Alafu midfield pia wametuzimia. So lakini ukiona Croatia wanajifungua wote. Unapata midfield imejifungua, defense imejifungua. So at least tunaweza pata movement kidogo na hiyo game itakuwa entertaining juu lazima tufunge hiyo game. Yes.
Shida ilikuwa nini ndio ikakosa Portugal kupiga Colombia?
Ah, ni venye Colombia walikuja tactic nyingine moja.
Sema Colombia tu ni wabaya.
Colombia tu ni wabaya, walikuja tactic moja ya kufunga nyuma, alafu midfield kuzima kidogo, alafu wakipata ball wanajaribu kuattack na kupura.
Mafans wa Portugal.
Nataka mbia mafans wa Portugal mazee tusilose hope mazee, this is our team. Tulisema tuna support Portugal mpaka mwisho na goat wetu ako hapa na Bruno Fernandes captain wa Manchester United pia ako hapa. So we move, man. Hiyo timu itawezi tuangusha. Portugal itaenda mpaka mbali vibaya sana, bro.
Uko sure?
Mimi najua. Itakaa mbaya. Hii inaenda mbali.
Waters kama wanaweza patana
Waters gani hata tupewe Argentina tunapiga, bro.
To lose.
Jameni, hii ndo Portugal nategemea iwin World Cup ya 2026. Tulisikizana aje players wa Portugal? Huu ukipata ball kama Ronaldo ako kwa box mwekee. Yaani against Colombia hakuna bao hata moja. Na hiyo ni Colombia tu. Next tuko na Croatia. Na mnajua hii ni timu imefika hadi finali. Kuna possibility pia kupatana na Spain. Uzuri Spain tunaweza wapiga juu tulichukua Euro kutoka kwao. Hey, but we need to do something. Hizo timu zingine zinafanya vizuri. Ona France, ona Argentina, ona hadi England. Wanajikakamua hadi wanapata mabao, wana win. Ai jameni, mnataka tutolewe round of 32? Ai Portugal, ai hapana.
Kuna hainibambi, kuna kitu haiko sawa huku manze. Itabidi tu niitoe, itabidi tu niitoe, itoke tu kwa roho. Nimeikalia roho sana kutoka asubuhi. Kuna huyu goat manyoya manze, siku hizi anafunga kila game na hainibambi, hainibambi. Sisi kama kuna kawivu kanamea ndani yangu, kuna kawivu fulani tu kanamea ndani yangu na ninanifika kwako, mimi sibambiki. Hiyo ni show off. Yaani kila game unafunga, hiyo ni show off. Huh? Lakini anyway, uzuri goat wetu Cristiano Ronaldo ako kwa list ambao watu wamefunga hii World Cup. Ako kwa list. Na kitu mimi ambao unajua hadi mganga alituambia Portugal itabeba hii kitu na Cristiano Ronaldo atabeba hii World Cup. Mpende msipende, you like it or not, Cristiano Ronaldo atabeba hii World Cup mapema tu. Mapema tu mbele ya macho ya wengi, mahaters, haters will see Cristiano Ronaldo.
Kibeba hii kitu juu in Portugal we trust. Hata kama vitu haziendi sawa, lakini tunajua huko mbele yatawezekana.
Pum pum. Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum